Amen. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutuleta pamoja katika pendo lako kwenye mafundisho yetu ya Biblia katika jioni njema ya leo. Tunajua kwamba kila wakati tunapokuja katika uwepo wako, e Bwana, daima wewe unakuwa na kitu ambacho ni cha halisi kuweza kuwekeza katika maisha yetu. Na tunakuomba e Bwana kwamba ile neema ya kuweza kuwa watendaji wa neno lako na wala si wasikiaji tu, e Bwana, ukamjalie kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya majibu, kwani ni katika jina la mwanao Yesu tumeomba. Amen. Amen. Amen nyingine tena. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaketi kama ulikuwa umesimama. Tunakaribisha kila mmoja katika somo letu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Wanaume, wanawake, kaka na dada, wote ambao ni wasomaji, kila mmoja wenu wa Biblia, naomba ya kwamba neno la Bwana litaweza kutenda mema katika kila mmoja ya maisha yetu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nisikie tena amen nyingine. Amen. Amen. Jioni ya leo tunarejea tena katika kitabu cha Yuda, sura ile ya kwanza, na sasa ninazidi kubobea zaidi katika mstari ule wa tatu. Mstari ule wa tatu ni mstari ambao unajulikana takriban kila mmoja katika kanisa letu, kwa sababu andiko hili la mstari wa tatu ndio tamko la mfumo na wito ambao tunao ya kwamba tuishindanie ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Angalia hilo katika kitabu cha Yuda, sura ile ya kwanza mstari wa tatu. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona kwamba imenilazimu, ilinipasa kuwaandikia ninyi ili niwaonye, niwaandikie ili niwaonye kwamba kwa bidii muweze kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Wokovu ulio wetu sisi sote, alafu ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Jioni ya leo tunaangalia ule ujumbe wokovu wa kipekee ulio wa wote, wokovu ulio usiokuwa wa kawaida kwa wote, wokovu usio wa kawaida kwa watu wote. Ujumbe wetu tunaogawanya katika sehemu tatu. Jambo la kwanza ni ule ujuzi na udhikirisho wa wokovu wa wote, na jambo la pili tutakwenda kuangalia ni ule ufafanuzi na mausia ya wokovu wa kipekee. Jambo la tatu ni kwenda kuangalia ile bidii ya mifano ya wokovu wake utupatanishao. Hebu tuangalie jambo la kwanza ni ule ujuzi na udhihirisho wa wokovu wetu sote. Tunarejea katika Yuda ile sura ile ya kwanza mstari wa tatu ule, anasema wapenzi, na kwa hakika unaposoma katika waraka huu kwa watu wote wa Yuda, anachagua neno hili wapenzi. Mara nyingi anazungumza juu ya waamini, waamini ambao wamependwa mno na Mungu, watu walioitwa kuwa katika ule ushirika na waita wapenzi. Anasema nilipofanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu wetu. Alijua kwamba alikuwa na wahudumia watu ambao ni mwili wa Kristo. Alijua kwamba anahudumu kwa watoto wa Mungu, anahudumu kwa watu waliokuwa wakati ule na watu walioko sasa, watu ambao katika kila kizazi, na akasema ya kwamba huwezi ukautumikia mwili wa Kristo bila ya kuwa na kujali. Huwezi ukautumikia kwa aina ya kufanya mzaha mzaha na mawazo yenye kuyumba yumba. Lazima ufanye bidii yote, lazima uwe na makini. Sasa anatupatia mfano kwamba kila unapofanya jambo lolote lile kwa Bwana, lazima uwe na umakini na bidii katika kulitenda, bidii na umakini katika kupanga, bidii na umakini katika utangazaji, bidii na umakini katika utendaji wa kazi yako mbele za Bwana. Alifanya bidii na umakini wote katika kuwaandikia watu wa Mungu, na huo ni mfano kwako na kwangu kwamba tuweze kutia bidii yote kama ambavyo sisi tunavyowahudumia watu wa Mungu. Na alafu anatuambia mahali pale kwamba alikuwa anakwenda kuwapatia au kuwajulisha juu ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Ana maana ya kwamba ni wokovu ambao ni wa ujumla, ambao ni kwa ajili ya kila mmoja, kwa mtu mweupe, kwa mtu mweusi. Ni wokovu ambao ni kwa wanaume na kwa wanawake, ni wa kiujumla, wokovu kwa ujumla. Na nataka tuweze kuelewa kwamba tunahitaji kupata kuwa na uzoefu wa wokovu huu ambao ni wa kipekee na uliokuwa wa ujumla kwa watu wote. Ilinipasa kwamba niweze kukuandikieni na kuweza kuwaonyeni kwamba muishindanie ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Wokovu kwa wote. Tuangalie mambo matatu katika kipengele cha kwanza. Jambo la kwanza tutakwenda kuangalia Mwokozi wa kineema kwa kila nafsi. Jambo la pili tutakwenda kuangalia wokovu mkuu kwa kila mtenda dhambi. Alafu jambo la tatu tutakwenda kuangalia wokovu uliotolewa ulio vile vile daima. Tuangalie Rumi ya kwanza, tunaangalia Mwokozi wa kineema kwa kila nafsi. Huyo ni yeye yule Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya kila mmoja, na anatuambia katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 42, akasema, akamwambia yule mwanamke, hawa ndio watu ambao walimjia Yesu Kristo kutoka kule Samaria, baada ya mwanamke yule kusema kwamba njoni muone mtu ambaye aliniambia mambo yote niliyowahi kufanya. Je, huyu sio yule Kristo? Nao wakaja na sasa wakamsikiliza Bwana, na akasema sasa tuamini ya kwa kwamba ni yeye, si kwa sababu ya maneno yako tu, kwa kuwa sisi wenyewe sasa tumemsikia wenyewe na kujua ya kwamba kwamba huyu hakika ndiye Mwokozi, ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Ni uokovu kwa kila mmoja, ni kwa ujumla kwa kila mmoja. Na hii halisi, huyu hakika ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Angalia katika Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume sura ile 4 mstari wa 12. Pale ana haya ya kutuambia, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, ama ni mtu katika upande wa mashariki au kusini, au mtu aliyokuwa katikati au yuko magharibi. Hakuna wokovu kwa mtu huyo kutoka katika mtu yeyote ile wa kidini. Hakuna wokovu katika mtu yeyote ile wa kisiasa. Hakuna wokovu kutoka mahala popote pale na kwa uwezo wa mtu yeyote yule duniani. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sasa katika waraka wa kwanza wa Petro wa Timotheo sura ile ya pili mstari wa 3, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 anasema hili ni jema na linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Angalia mstari ule wa 4, kwenye mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Ndio maana Yuda akasema ya kwamba huu ni wokovu wetu sisi sote ambao wapatikana au umetolewa kwetu sisi sote na ni wa kiujumla. Anasema huo wokovu, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anataka watu wote wapate kuja na kupata ujuzi wa ile kweli. Na tunaangalia hilo pia katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Anasema Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kule kukawia, bali ni mvumilivu, anatuvumilia, bali anavumilia, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee. Maana hapendi mtu yeyote apotee. Kama mtu yeyote akipotea, hayo sio kamwe mapenzi ya Mungu. Kama mtu yeyote hakuokoka, hayo sio mapenzi ya Mungu. Amekwisha kutoa toleo la wokovu kwako, kwangu na kwa kila mmoja. Lakini nasema lazima uje kwanza katika toba. Huo ni wokovu wa ujumla. Tuangalia Rumi ya pili kipengele cha kwanza, tunaangalia wokovu mkuu kwa kila mtenda dhambi, wokovu mkuu kwa kila mwenye dhambi. Tunaambiwa katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa kwanza, Waebrania 2:1, 2:1, 2:1, anasema kwa maana, anasema imetupasa, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Kwa maana tusije tukayakosa. Tumesikia habari ya wokovu, hatupasi kuliacha hilo likaondoka. Tumesikia juu mapenzi ya Mungu na matakwa yake kutaka kuokoa kila mmoja, hatupasi hilo kuliacha likatutoka hilo. Tumesikia kwamba kama mtu hajaokolewa na anaondoka hapa duniani pasipo kuokolewa, tunajua matokeo, tunajua maangamizo, tunajua hukumu. Hebu hilo lisitutoke hilo. Tumesikia kwamba yeyote, wewe na mimi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kamwe usithubutu kuliacha hilo likutoke. Anatuambia katika mstari wa pili ule, anasema kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, ujira wa haki. Anasema mstari wa tatu, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana. Ulinenwa na Bwana. Huu wokovu ambao kwanza ulianza kunenwa katika Agano Jipya, ulianza kunenwa na Bwana mwenyewe. Bwana mwenyewe Yesu Kristo Mwokozi alinena juu ya wokovu huu. Na alafu anatuambia na ilikuwa imethibitishwa na kwetu sisi na wale ambao waliomsikia. Na tunaambiwa katika Luka sura ya 19 ile, Luka 19 mstari wa 5, mstari wa 5, na Yesu alipokuja na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, alimuona Zakayo, akamwambia, shuka upesi, shuka upesi, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Imenipasa kushinda nyumbani mwako. Alafu katika mstari wa 6 anatuambia mahali pale, akafanya haraka Zakayo huyo, akashuka, akamkaribisha kwa furaha, akamkaribisha kwa furaha. Hata wote, kwa maana wote waliompokea aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, hata wale waamini, ndio wale wamwaminio jina lake. Na ndicho ambacho tunapaswa kukifanya. Ametudhihirishia yeye mwenyewe kuwa Mwokozi, ametudhihirishia kuwa yeye ndiye atusamehe, anayetusamehe dhambi zetu, na anasema nataka kukaa ndani ya moyo wako, na unaufungua moyo wako na unasema Bwana, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu leo, na wokovu unakuja kwako, na Mwokozi anapokuja kuingia ndani mwako, wokovu umekuja. Sasa tunaambiwa katika mstari wa 7, 19 Luka anasema mahali pale, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Walikuwa wamepata hiyo fursa, kadhalika walikaribia sana, na wao pia wangeliweza, hao watu wangeliweza kupata wokovu, wangeliweza kusema kwamba kama Zakayo kaokoka, mtu wa ajabu namna ile, na Yesu ameingia katika nyumba yake na moyo wake, na mimi pia naweza. Kama nadhani mtu yule ni mbaya kuliko mimi, kama nadhani kwamba yule mwanamke ni mtu muovu kuliko mimi, na Yesu yuko tayari kumsamehe mtu muovu namna ile, na Yesu yuko tayari kumwachilia makosa yake, basi na mimi ningenipasa kwamba kama mtu yule mwenye dhambi muovu kuliko watu wote amepata wokovu, basi na mimi naweza kupata wokovu. Lakini wao hawakufikiri namna hiyo, walikuwa wakimshutumu yule ambaye amempokea Yesu kwa furaha. Angalia mstari wa 8, Luka 19. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, Bwana, tazama. Akamwita Bwana. Alimpokea kama Bwana, alikuwa hampokei kama mtu tu wa hekima, mtu wa kidini tu. Alikuwa hampokei kama mtu ambaye ni mtu mwema tu, mtu wa fadhili tu, kama Mafarisayo na Masadukayo. Alimpokea kama Bwana wake. Na ndivyo ambapo tunapata kuokolewa. Unampokea si tu kama mtu wa kidini dini tu, unampokea si tu kama mwanzilishi tu wa kikundi fulani cha kidini. Hapana, unampokea kama Bwana na Mwokozi wako, na unageuza umiliki wa maisha yako kwenda mikononi mwake. Na akasema, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Anasema, na kama nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne, mara nne. Kule kuingia kwa Kristo katika moyo wa mtu yeyote kunaleta badiliko. Ndiyo, mtu ambaye alikuwa ni mbahili, mtu ambaye hakuwaza kamwe juu ya watu wengineo, Sasa akaanza kufikiri juu ya watu wengine. Sasa akasema watu hao wanateseka, nilikuwa sijawahi kufikiri juu ya hilo. Anasema sasa wana njaa, nilikuwa sikufikiria hilo awali. Wanasema wako uchi, sikufikiria juu ya hayo awali. Wanasema hawana makao, sikuwahi kufikiria hilo awali. Lakini sasa Kristo alipoingia katika maisha yake na wokovu ulipokuja kuingia katika moyo wake, akasema nusu ya mali yangu, nusu ya mali zangu, nusu ya mapato yangu nitakwenda kuwapatia maskini. Na baada ya hapo, zaidi ya hayo, anasema kama nimemchukua kitu kwa mtu yoyote kwa hila, basi nitamrudishia mara mara nne. Nionyeshe mtu ambaye ana wokovu wa kweli kweli, ambaye mtu ana aina hii ya wokovu mkuu. Hebu nionyeshe mtu ambaye ana badiliko ndani ya moyo wake, mtu ambaye amepata badiliko katika mawazo yake, mtu ambaye amepata badiliko katika sampuli ya maisha yake, mtu ambaye amepata badiliko katika muonekano wake, mtu amepata badiliko katika ule utimilifu wa maisha yake. Nionyeshe mwanamke ambaye ana wokovu wa kweli, ambaye ana wokovu wa kiagano jipya, hasa mtu ambaye ana ule wokovu ambao unatutoa duniani na kutupeleka mbinguni. Na nionyeshe mtu ambaye ana mageuzi, ana badiliko kutoka utu wa ndani kwenda katika utu wa nje, na mambo ambayo niliwahi kufanya awali sasa siyafanyi tena. Mahali kuka nikienda awali sasa sendi tena mahala huko. Mambo ambayo ilikuwa nikiyaiba hayo tena siyaibi tena. Badiliko limekuja na badiliko limetokea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameingia. Alafu tunaambiwa katika mstari wa 9 ule, mstari wa 9 anasema Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Leo wokovu haukufika pale ulipokuwa umezaliwa hapa ulimwenguni. Nilizaliwa na wazazi wa Kristo, nilizaliwa tu na watu waendao kanisani, nilizaliwa na watu wabebao Biblia. Huo sio wokovu. Wazazi wangu walikuwa wanasoma sana Biblia. Huo sio wokovu. Pindi unapomgeukia Bwana, pindi unapotubu na kusema sasa yale na yale hasha tena, sifanyi tena, natoa moyo wangu, natoa mawazo yangu, natoa matashi yangu, kila kitu nampatia Bwana, namkubali Kristo kama mwokozi wangu na milikiwa naye kama mwokozi wangu. Huo ndio wakati, huo ndio muda ambapo siku ya leo wokovu unapokuja katika nyumba hii. Kwa nasema kwa maana huyu naye ni mwana wa Ibrahim, mwana wa Ibrahim kwa kuzaliwa, lakini hilo halikumpatia ule wokovu ambao ni wa moja kwa moja. Ilikuwa ni pale ambapo aligeuza maisha yake kwa Bwana na akajitoa yeye mwenyewe kikamilifu bila ya kujisaza chochote. Alijitoa kikamilifu kimilele kwa Bwana. Hapo ndipo ambapo ule wokovu ulipokuja. Angalia mstari wa 10 ule. Mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Angalia Tito 2. Tito 2:11 anatuambia, kwa maana neema ya Mungu ile kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, imefunuliwa, imefunuliwa. Ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote waweze kuokolewa, na hii ndiyo sababu huyu Mwokozi ni kwa ajili ya kila mwenye dhambi. Alafu anatuambia katika mstari ule wa 12, anasema naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Unaweza kuona badiliko hapa sasa, kwa kuwa wokovu umekuja na wokovu umetutokea na tunapokea ule wokovu, huo wokovu na ile neema ya Mungu ambayo inatufundisha kwamba hakuna udhalimu tena, hakuna dhambi tena, hatuendelee na ule udhalimu na njia za uovu wa dhambi tena ambao tuliwahi kuwa nao hapo awali. Kwa nini? Kwa sababu neema ya ule wokovu, ile neema katika ule wokovu, ile neema kupitia katika ule wokovu sasa yatufundisha ile neema ya kwamba tuweze kuishi kwa kiasi, si kwa kutokujali. Tunaishi kwa haki na si katika hali ya dhambi. Tunaishi na katika utauwa katika ulimwengu huu mbovu uliopo sasa. Mstari wa 13 anatuambia, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14 anasema huyu Yesu Kristo ndiye ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote.
Alitukomboa, anatukomboa na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Anatuambia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10, Rumi 10:13, 10:13, anasema kila, hakuna kubagua, hakuna ubaguzi, hakuna upendeleo. Anasema maana kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka, ataokoka. Amen. Kutoka pale ulipo. Amen. Jambo la Rumi ya 3 kipengele cha kwanza hicho ni wokovu uliotolewa ulio daima ule ule. Wokovu ule ule uliotolewa kwa wote. Wokovu ule ule uliotolewa kwa watu wote. Wokovu aliokuwa nao Paulo mtume, wokovu aliokuwa nao Zakayo, wokovu aliopewa yule mwanamke aliyokuwa akilia na kumwaga machozi yake kwa sababu ya ile huzuni kwa dhambi yake, na machozi yake alikuwa akimtoka na yakadondoka katika miguu ya Yesu na akayafuta kwa kutumia nywele zake. Wokovu ule ule, ule msamaha, ule uhuru ambao unatuweka huru, ni wokovu ule ule ambao na sisi kadhalika tunao. Ule wokovu ule ule ambao Yesu Kristo alisema, wala mimi sikuhukumu, enenda zako na usitende dhambi tena. Ni wokovu ule ule ndio ambao na sisi tunao, ule ambao anasema kwamba na wokovu na bado huyo mtu anasema na wokovu alafu bado anaendelea kutenda dhambi. Huo sio wokovu ule ambao walikuwa nao wale watu waliotangulia. Yule mtu anayesema kwamba na wokovu alafu bado anawatesa watu wengine kama Paulo mtume alivyokuwa anatesa watu wengine, na bado ana chuki kwa watu ambao ni wanaomjua Mungu kama Sauli alivyokuwa na kuwatesa watu wa Mungu. Lakini sasa kuna badiliko katika maisha ya Paulo mtume, na huo sio wokovu ule ambao Paulo alikuwa naye. Kama wewe bado wewe ni mtu unayesema kwamba nimeokolewa lakini bado watenda dhambi, unasema nimeokolewa lakini bado mgomvi gomvi, twa vita vita, unasema nimeokolewa alafu bado unakunywa kunywa pombe na unalewa lewa na bado unatafuna tafuna tambuu au unatafuna unachochomekea ugoro. Lakini wokovu tuliokuwa nao unaleta mabadiliko, ni ule wokovu ambao tunao kama walivyokuwa watu nao wale watu wa kale. Rejea tena katika Warumi 10 ile mstari wa 9, anatuambia mahali pale, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka, utaokoka. Mstari wa 10, mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa maana kwa moyo mtu huamini, sio kwa kichwa. Hii sio wokovu wa kichwani tu, sio wokovu tu wa kihisia. Huu ni wokovu ambao unagusa moyo, na ni kwa moyo, na kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Na katika sehemu ya mwisho ya mstari ule anasema, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sasa huu wokovu waja unapoangalia maisha yako yaliyopita, unahuzunikia maisha yako yaliyopita, unahuzunikia yale matendo uliyofanya, unajiuliza kwamba hivi ilikuwa kuwaje nikifanya mambo hayo, nilikuwa naishiishije kwa namna ile? Huzuni ya uovu ule inakupeleka katika toba, na ile toba inakupelekea katika kuwa na badiliko la maisha. Ile badiliko la maisha ndilo ambalo ndio udhihirisho ya kwamba kumekuweko na wokovu ndani yako. Katika Wakorintho wa pili sura ya 7, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari ule wa 10, huzuni ya kimungu hufanya toba letalo wokovu lisilokuwa na majuto. Anasema maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Kuna watu wengine wanasema wameokolewa, alafu Mungu anawaita kwa maisha ya kiasi, maisha ya haki na maisha ya utauwa, na ndani yao ni kana kwamba wanajuta kwamba ningelikuwa kama mimi bado sijaingia kwenye huu lokole, ningelikuwa bado nafurahia hiki, nafurahia kile, nafurahia kile. Huyo mtu anasimama mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Wakati ambapo mtu huyo angekuwa na huzuni ya kimungu, kama angelikuwa nayo huzuni ya kimungu kwa yale uliyofanya, na umetubia na umegeuka kutoka katika yale maovu ambayo ulifanya katika wakati uliopita, hujutii kwa sababu umeokolewa. Hapana, anasema bali huzuni ya dunia, huzuni ya kimungu Bali maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba letalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Waebrania sura ya 5 mstari wa 9. Mstari ule wa 9 anasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele. Kuna jambo kama hilo, wokovu wa milele kwa wote wote wamtiio, wanaomtii. Kuna baadhi ya watu wanasoma, wanakatilia mbali ile aya katika sehemu mbili, wanaigawanya hii aya sehemu mbili. Wanasikia sehemu ya kwanza ya mstari huu, wanasema mimi nao wokovu kamili wa milele. Wokovu wa milele. Ndiyo, tunao wokovu wa milele anayotupatia, unaweza kupatia, unaweza ukawa milele. Na ni kwa kweli wokovu tuliokuwa nao ni wa milele, kwa sharti kwamba tunadumisha ile neema ya kumtii. Usikate mstari sehemu mbili, angalia kila kitu pamoja. Anasema kisha ametajwa, amesema amekamilishwa, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Malizia hiyo aya vizuri. Tunaambiwa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ahimidiwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema yake, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Alafu mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5 anatuambia nanyi mnalindwa kwa nguvu na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Huo ndio wokovu wa mwisho ambao uko tayari kudhihirishwa katika siku za mwisho. Angalia mstari wa 9. Angalia mstari wa 9, anasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, au kusudi la imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Sababu ya sisi kuweza kumwamini Bwana ni ili kwamba tuweze kuwa na ule wokovu wa roho zetu. Na angalia mstari wa 10 ule, angalia mstari wa 10 anasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Ule wokovu katika aya hii hapa juu inaunganishwa na hii neema ambayo iko chini ya aya hii. Alafu mstari wa 11 anasema wakatafuta ni wakati upi, wakitafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Mstari wa 12, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, mstari wa 12 huo, bali kwa ajili yetu, kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Na alafu anatuambia katika mstari wa 13, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumaini kwa utimilifu ile neema itakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Mstari wa 14, mstari wa 14 anasema kama watoto wa kutii. Na ndicho ambacho wokovu inatufanya. Wokovu inatufanya kuwa watoto wa kutii, sio watoto wa kidhambi, sio wa kuinuka na kuanguka, watoto wa kuinuka na kuanguka, sio watoto wasiokuwa na heshima, watu ambao wasiomheshimu Bwana, watu ambao hawaliheshimu neno la Bwana, bali kama watoto wa kutii.
Kama watoto wenye kutii, kama watoto wenye kutii, anasema msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, za ujinga wenu. Angalia mstari wa 15, mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, bali kama yeye alivyowaita mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika namna yenu yote ya maisha, sampuli ya maisha, anasema iweni watakatifu. Huo ndio udhihirisho ya kwamba umepata ule wokovu kutoka kwa Bwana na unaishi kwa ule msingi wa ule wokovu na ambao umeupokea kutoka kwa Bwana. Kwa sababu katika mstari wa 16 anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na imeandikwa kwamba iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ule wokovu anaotupatia ni ule ule kama ule wokovu ambao aliwapatia na kuwajalia watu waamini katika ile karne ya kwanza, na maisha yao yakageuka na maisha yao yakabadilika kikamilifu. Tunaangalia sasa kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni ufafanuzi na mausia ya wokovu wake wa kipekee. Tunaambiwa katika Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 3, anasema wapenzi, nilipofanya bidii. Usifanye kitu katika nyumba ya Bwana, katika ufalme wa Mungu au kwenye huduma ya Mungu pasipokuwa na bidii. Lete mawazo yako, lete umakini wako, lete nafsi yako nzima katika kile ukitendacho. Anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Sasa umeelewa kwamba huu wokovu ni wetu sisi sote. Anasema ilinipasa, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mimi nilikuwa na bidii, nilikuwa na makini, nanyi mnapaswa kuwa na bidii kumshindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tunakuja katika mambo matatu kwenye kipengele cha pili. Angalia jambo la kwanza, Rumi ya kwanza ni ule ufafanuzi wa neno lake la wokovu, ufafanuzi wa neno lake la wokovu. Jambo la pili ni ule muonekano wa utayari kwa wokovu. Jambo la tatu ni ule uzoefu katika ile njia ya wokovu. Tuangalie jambo la kwanza, ule ufafanuzi wa neno la wokovu. Ufafanuzi wa neno la wokovu, Rumi ya kwanza. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Marko sura ya 13 kuanzia mstari wa 26. Marko 13:26, hapo anasema Matendo ya Mitume samahani, anasema ni yeyote kati yenu, 13:36, yeyote kati yenu ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Matendo ya Mitume 13:26 hiyo. Wale ambao hawajaokolewa anawaletea neno la wokovu. Wakati mhubiri, mchungaji au mwinjilisti anapowahubiria watu ambao wanahitaji kumjua Bwana, anawaletea neno la wokovu. Wakati mtendakazi Mkristo, wakati mtu mwanamke Mkristo anapoleta neno lolote ile ambao unalileta kwa wengine na unawaletea watu ambao bado hawajamjua Bwana, kwenu neno la wokovu limewajilia, limetumwa. Unawaletea neno la wokovu kwao. Huzungumzi siasa kwao, hilo halitawafanya wafike mbinguni. Huzungumzi mambo ya kibiashara kwao, hilo halitawafanya wafike mbinguni. Huambii mambo tu ya matukio ya kisasa, habari za kidunia, hayo hayatawapeleka mbinguni. Unakuja na unawatangazia neno watu ambao wanataka kufika juu mbinguni. Unalete neno la wokovu ambao Bwana amelituma kwao. Angalia mstari wa 38. 38 anasema, na ijapokuwa anasema mjue ya kwamba kupitia mtu huyu Kristo, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Mstari wa 38 na 39, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Singeweza kuokolewa kwa torati ya Musa. Ni ile neno la Kristo ndilo ambalo Na uleta ule wokovu kwetu sisi sote. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari basi wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kila mahali watubu. Naweza kuona ule wokovu ni kwa ajili ya kila mmoja, lakini twaja katika ule wokovu kwa toba. Na Mungu kwa sababu anataka watu wote waweze kuokolewa, ameamuru watu wote kila mahali watubu. Na ndiposa mstari wa 31 sasa anasema kwa maana ameweka siku atakayewahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, kwa yule mtu aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Angalia mstari wa 34. Mstari wa 34 anasema baadhi ya watu walipokuwa wanahubiri neno, baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Kati ya hao alikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari, na watu wengine pamoja na hao waliamini na kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Angalia Rumi ya pili hapa. Rumi ya pili hapa ni ule muonekano wa utayari kwa wokovu. Muonekano wa utayari wa uradhi wa wokovu. Kwa kuwa Mungu yuko radhi kutuokoa, nasi pia lazima tuwe radhi kuupokea ule wokovu. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa 16. Isaya 1, Isaya 1:16 anatuambia, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Wokovu hauji na kusema mimi nataka Kristo ameniokoa, amekufa kwa ajili yangu Kalvari, alafu nabaki mchafu. Hapana, la hasha, huo sio wokovu. Anasema jiosheni, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Unapotaka kweli kweli wokovu na unakuja kwa Bwana kwa ajili ya msamaha, wewe huendelei na kule kutenda dhambi na kusema Mungu atanisamehe. Unaendelea kuogelea kwenye dhambi, alafu nataka nitapata msamaha mwingi zaidi. Hapana, huyo ni shetani anayezungumza na mtu huyo. Hamtaki huyo mtu aweze kuwa na wokovu ulio halisi. Wakati unapotaka ule wokovu ulio halisi, unachukia ile dhambi ya maisha yako yaliyopita, unachukia ule uovu ambao ulikuwa unafanya hata wakati uliokuwa nao, unachukia kila kitu ambacho Mungu anakisema ya kwamba yu akichukia. Kama uchukii kile ambacho Mungu anachukia, wawezaje kuwa na wokovu wa kweli? Lakini kwa sababu unachukia na unataka kuondokana na hicho kwa namna yoyote ile na kwa ile neema ya Mungu. Angalia mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema jifunzeni kutenda mema. Mimi sijui kufanya vizuri. Jifunze basi. Sijui jinsi ya kuishi maisha yake, basi jifunze. Sijui jinsi ya kuweza kutengeneza maisha yangu, hicho ndicho ambacho nilikuwa nikitenda toka udogo wangu, ndio maana nafanya toka udogoni. Jifunze, jifunze, sababu tumezoezwa kufanya haya, kufanya na yale yaliyokuwa maovu, najua si mema, lakini nifanyeje mimi? Jifunze, jifunze. Nataka tujifunze. Utafanya juhudi na utakuwa na bidii na utakuwa na mkazo na utakuwa makini kujifunza kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mstari wa 18, haya njooni. Baada ya kujifunza kwamba Mungu anachukia dhambi na kwamba kama utakwenda kuokolewa lazima wewe mwenyewe uchukie dhambi. Jifunze hilo. Ya kwamba unahitaji maisha mapya, unahitaji badiliko la maisha, unahitaji maisha yaliyogeuzwa. Jifunze hilo. Baada ya kujifunza hayo, sasa njoo, njooni, njooni tusemezane, asema Bwana. Anasema njooni, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19, Kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii na kuwa rafiki wa Kristo, kama utakuwa tayari kuwa mtoto wa Mungu, kama utakuwa tayari kuwa raia wa mbinguni, kama utakuwa tayari kuwa na wokovu ule ule ambao Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako na kwamba aliwapa watu ambao walimwamini, kama wewe ukiwa radhi, kama ukikubali na kutii, basi mtakula mema ya nchi. Kama ndivyo, kuna amen yoyote pale? Amen. Matendo ya Mitume sura 19 ile tuangalie mstari wa 18. Hawa walikuwa ni watu ambao kweli waliamini. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 18 ule anasema, na wengi walioamini wakaja wakaungama. Na wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga, anasema wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Watu ambao wameokolewa sio watu wa kisirisiri tena. Watu ambao wameokolewa sio watu ambao wanaendelea kuogelea katika dhambi zilizokuwa za kisirisiri, dhambi zilizofichwa fichwa, ya kwamba wanajua kabisa ya kwamba hili si jambo jema, wananiita kuwa ni kaka, wananiita kuwa ni dada, na kwa sababu mimi ni kaka na mimi ni dada na bado ninatenda uovu huu na mabaya haya, basi wataacha kuniita kaka, wataacha kuniita dada, kama wakijua kwamba hiki ndivyo nilivyo. Kwa hivyo wana vijidhambi vya sirisiri, wana dhambi zilizofichika fichika, zilizokingwa kingwa, na wanatumia kiza kuweza kuficha, wanatumia pazia kuficha kile ambacho wanakitenda. Hapana, unapokuwa umeokolewa, umeokolewa kabisa. Unapokuwa umeokolewa, anasema wengi waliamini na wakaja kuonyesha matendo yao. Angalia mstari wa 19. Angalia mstari wa 19 pale. Anasema na wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga, hizo ni vitendo vya kishetani, wakakusanya vitabu vyao wakavichoma mbele ya watu wote. Hutakuwa mtu mwenye madawa ya kulevya mahali na madawa ya kulevya na unayo pale na unasema bado natumia. Hapana, unachoma moto. Hutakuwa na aina yoyote ile ya shanga za kishirikina na unazificha, mahirizi hirizi unayaficha, na mambo ambayo ni ya kidini za kimila. We sio kaka, we sio dada. Hawa watu walileta kila namna hiyo ya vitu vile vya kishirikina shirikina na kuvichoma moto mbele ya watu wote. Na we sio mtu wa kuficha ficha kijisanamu fulani hivi au kitu chochote kile cha hirizi hirizi na kusema nimezaliwa mara ya pili. Hapana. Kama wewe umezaliwa mara ya pili, hayo yote ni ya kuchoma moto. Wewe sio mtu wa kubeba vile vitabu vya wale watu ambao wanatafsiri ndoto, na unapomuona mtu amekufa katika ndoto na maana hii, unapoona mwanafunzi mwenzako wa darasani miaka iliyopita, ina maana hii, hupendezi na mambo hayo tena. Wewe hupo tena katika mambo ya kuangalia nyota. Hapana, vyote vivyo vitabu vya nyota nyota unachomelea moto. Anatuambia watu wote, anatuambia kwamba wale wote waliochagua, waliokuwa na vitabu vile, walileta vile vitabu pamoja na wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Fedha 50,000. Na hiyo ilikuwa ni hela nyingi wakati ule, na hawakuuza vile vitu vya kishirikina ili wapate tena hiyo hela. Hapana. Kama ambavyo umeokoka na kile ambacho umekisha kitubia na kile ambacho umekisha kataa ya kwamba kitakuwa sehemu ya maisha yako, hutakihamisha hicho kwa watu wengine na wala ukiuzi hicho kwa watu wengine. Wewe unatoka ukiwa safi na achana navyo hivyo, na dhambi haitakuwa na mamlaka tena juu ya maisha yako tena, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Umepoteza amen nzuri hapa. Angalia Rumi ya 3 kipengele cha pili hapa. Ni ule uzoefu katika ile njia ya wokovu, uzoefu au ujuzi katika ile njia ya wokovu.
Katika Mathayo sura ile ya 7 tunaangalia mstari wa 13. Mathayo 7:13. Ingieni katika mlango ule ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Na huyo ni Yesu Mwokozi wetu. Huyo ni Yesu, Yesu ambaye ndiye mchungaji wetu, Yesu ambaye ndiye mtakasaji mwenyewe, Yesu ambaye ndiye usalama wetu. Yeye alikuwa akiwaambia wakati alipokuwa akihutubia, kama ambavyo anatuambia na sisi leo, ya kwamba iko ile njia pana ambayo inakuruhusu kufanya lolote ambalo unataka, ama kanisani au nyumbani au mtaani au katika ofisi yako. Hiyo ni njia iliyopana, hiyo inapelekea uharibifuni. Ile njia ya mwanadamu ambayo haihesabu utakatifu kuwa muhimu, haki kuwa jambo la thamani, haki kuwa nayo ofisini, haki kuwa nayo katika mahesabu yetu na katika mambo madogo, utakatifu katika matendo makubwa na madogo, utakatifu katika mahusiano yetu. Hawahesabu kama ni jambo lolote, lakini wanaenenda katika njia iliyopana na wanasema ya kwamba wao wana uhuru bado wa kufanya ambalo wanataka kulifanya. Lakini hapa Bwana wetu Yesu Kristo anasema ile njia ni pana, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Watu ambao wanafuata ile njia maarufu, watu ambao wanafuata yale machafuko ya dunia hii. Na wanadai kwamba wameokolewa, wameokolewa. Hapana, hawajaokoka. Na kama wameokolewa, unajua kabisa ya kwamba hiyo ni njia ya uharibifu. Angalia mstari wa 14. Kwa sababu ile njia imesonga, bali mlango ni mwembamba, na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Nao waionao ni wachache. Kuna watu ambao wanavutiwa tu na lile kundi, wanavutiwa na watu ambao ni wengi wanaenda mahali, umati mkubwa unashiriki katika jambo lile. Hawajui kwamba hao watu wanakwenda wapi au wanafanya kitu gani au nini kusudi gani inawafanya waende mwenendo ule, lakini kwa sababu tu ni wengi, wanavutiwa na watu ambao ni wengi, na vijana wanaokuwa na binti ambao wanakuwa, ndicho ambacho wengi wa vijana na wasichana wengi wanafuatia. Na hiyo sio njia ya uzima, kufuata kundi tu, genge tu. Hapana, njia ya uzima ni nyembamba na ni wachache ambao waingiao. Kuna vijana wengi ambao wanaingia tu katika maisha na wanaangalia chochote kile ambacho wanakiona, wanapata taarifa na wanaona wengi wanapokea taarifa katika eneo hilo na wanaenda njia hiyo na wanafuata tu bila ya kufikiri. Lazima ufikiri kwa akili yako na kuamini na maono yako. Lazima wewe mwenyewe uipeleleze hiyo njia kabla ya kuifuata, sababu ni ile njia nyembamba ndio iendayo juu mbinguni, na ni wachache wale waionao, ni wachache waionao. Tunaangalia Isaya tena 33 sasa, 35 samahani. Isaya 35 mstari wa 8 anasema kutakuwa na njia kuu, na njia kuu nayo itaitwa njia ya utakatifu. Amen. Njia ya nini? Amen. Sema kwa sauti, kutakuwa na njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita humo, bali itakuwa kwa ajili ya wale wajapokuwa wajinga hawatapotea. Angalia mstari wa 9, angalia mstari wa 9. Anasema hapata kuwa na simba kwenye ile njia ya utakatifu, njia ya wokovu, njia ile ambayo inafikisha mbinguni. Hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali. Najua simba hawatembei ama njia nyembamba au hapana. Anazungumzia juu ya watu hapa, anazungumza juu ambao wana tabia za kisimba simba, wakali kali. Hakutakuwa na simba, mtu mgomvi, hakutakuwa na simba anayetembea pale. Naposema wagomvi, kuna watu ambao wanagombana kimya kimya. Wao hawapigi kelele, lakini wanagombana kimya kimya. Kuna watu ambao wanagombana kisaikolojia, hawatumii ngumi, Hawampigi ngumi yeyote, lakini wako katika vita vya kisaikolojia, katika vita vyao. Kuna watu ambao wanapigana na wanapigana kwa maandiko, na wanapigana na maandiko, wanatumia kwa maandiko, wanatumia maandiko kupigana. Maandiko ya kutupatia ili kwamba tupigane na majirani zetu. Mhubiri, maandiko ya kutolewa ili kwamba tugombane na kutaniko ni kwa ajili ya kuokoa na kuwafanya watu kuwa wenye haki na utauwa na kutengenezwa upya, ili mtu wa Mungu awe kamili, aliye tayari kwa ajili ya kila tendo jema. Usitumie maandiko kwa ajili ya kugombana na watu. Kuna watu ambao wanagombana kwa kutumia vitu vya kiroho, wanapambana katika maombi yao. Lakini najua anasema hapa simba hawatakuwa pale. Lazima tuwe wawazi, kwa sababu Kristo atakuja katika wakati wowote, na kama tutakwenda kufika mbinguni asilani, lazima tuenende katika ile njia kuu ya utakatifu. Anasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali ya mtu mkali, hakutakuwa na mtu mkali ya mwanamke mkali wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Waliokombolewa kutoka katika dhambi zao, wale ambao wamesamehewa kutoka katika dhambi zao. Na hakuna dhambi ya kisirisiri, hakuna dhambi iliyofichwa fichwa, na hakuna kitu ambacho unaficha unakifanya kwa kificho. Kama wewe ni muwazi na unamaanisha kuweza kufika juu mbinguni. Alafu anatuambia katika mstari wa 10 ule, anasema na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amen. Umepokea, umepokea. Amen. Tunakuja kwenye kipengele cha tatu sasa. Kipengele cha tatu ni ile bidii ya mifano ya ile bidii ya mifano yake ya uokovu wenye kuunganisha. Bidii au umakini wa mifano yake yenye kuunganisha. Kama wewe umeokolewa na mimi nimeokolewa, ule wokovu unatuunganisha. Tunamfuata Kristo yule yule, umoja. Tunaenenda katika njia ile ile, umoja. Tunaenenda na kuamini katika Biblia ile ile, wokovu. Wokovu unatuunganisha. Hatima yetu ni mbinguni. Hakuna mbingu mbili, kuna mbingu moja. Na sifa zile zile zinamchukua A na B kumfikisha mbinguni. Kama kweli tumeokolewa, mume na mke, tunaenenda katika njia ile ile ya wokovu. Wokovu unatuunganisha sisi sote. Yule mume hatakuwa na kuwa na watu wa giza, alafu mwanamke mkewe naye ana na watu wa haki. Hapana, tutakuwa watu wa moja. Biblia ile ile, Kristo yule yule, wokovu ule ule, na mbingu ile ile. Na ni ile tofauti kati ya A na B. Pengine mmoja ameokolewa na mwingine hajaokolewa, hiyo ni tofauti. Au pengine wote hawajaokolewa. Wokovu unakuja na kutuunganisha. Ule upekee wa mifano ya wokovu wenye kuunganisha. Mifano ya wokovu wenye kuunganisha. Anasema, wapendwa, nilipokuwa nikiwaandikia juu ya wokovu ulio wetu sisi sote, ilibidi niwaonye, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bidii, ile neno pale, bidii si mtu wa kulalalala katika wokovu wako, sio mtu ambaye ni waku.
wa kukawia kawia katika njia ya wokovu wako, sio mtu wa kulewa lewa, sio mtu wa kusinzia sinzia, sio mtu msahaulifu sahaulifu. Una bidii katika ile njia ya wokovu, na tuna mifano katika Biblia. Nakuletea hii mifano ili kwamba uweze kujua kwamba haya tunayozungumza sio tu nadharia. Kuna wengine ambao wametutangulia na wakadhihirisha ule wokovu ambao tunauzungumza na ile haki ambayo yaja na huo wokovu. Hiyo sio theology, sio nadharia tu, hili ni jambo la kivitendo. Na tunapotazama watu hawa tunaye Elizabeti wa kimfano. Najua unamfahamu Elizabeti. Elizabeti alikuwa ameolewa na mumewe na walikuwa hawana mtoto Elizabeti, na walikuwa wakipata umri sasa. Umri ulikuwa unawajongelea na walikuwa hawajawa na mtoto bado, lakini Elizabeti akabaki kuwa wa kimfano katika haki akiwa pamoja na mume wake. Hapakuwa na sababu ya kusema basi sawa, mimi najiondokea zangu kwa sababu hatuna mtoto mbona. Na huyu mwanaume naye anasema basi sawa, na mimi nilikuwa nawaza hilo hilo pia, kwa sababu nilikuwa nataka mimi nianze kuondoka kabla ya wewe kusema sababu hatuna mtoto. La hasha, la hasha, hapana. Elizabeti wa kimfano walikuwa wameunganika pamoja. Mungu atupe umoja katika nyumba zetu kwa jina la Yesu, iwe jua iwe mvua. Na ile A ni mke wa Aquila ambaye alikuwa na bidii. Huyo ni Priscilla. Priscilla daima alikuwa na mumewe. Unaposoma unaweza kuangalia kwenye kitabu chako utamkuta Aquila na mkewe Priscilla. Utamkuta Priscilla akiwa na mumewe Aquila. Daima wako pamoja. Dhoruba za maisha hazikuwatenga watu hawa. Amen. Na wakati Apolo alipokuwa akihubiri, watu wawili walikuwepo wakamsikiliza Apolo, walihudhuria kanisani pamoja. Amen. Walikwenda mahali pa ibada pamoja, walikuwa kwenye mikutano yote ya injili pamoja, wakati wote walikuwa pamoja. Huo ndio udhihirisho wa wokovu wa kweli. Na Apolo anapohubiri na hakwenda kwa kina zaidi, hawakumshutumu, hawakumlaumu. Wakamchukua Apolo, wakamtoa, wakamfundisha na kumwelekeza ile njia ya Bwana kwa weledi zaidi. Na ndicho ambacho tunapaswa kufanya, na ndio aina sampuli ya umoja ambao wokovu huleta katika maisha yetu. Unamkumbuka Ruth? Huyo alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu mpya. Ruth, mwanamke mwenye nguvu mpya ambaye alifanya maisha ya Naomi kuwa na nguvu mpya. Ruth angeweza kusema, huyu mama mkwe sampuli gani huyu? Mume wake amekufa na mume wangu amekufa na mke na mume wa Orpa naye amekufa. Ni huyu mwanamke ana nuksi huyu mwanamke. Hapana, Ruth hakusema hivyo. Hawa walikuwa ni watu ambao wana wokovu, na unaweza ukasema kutoka katika aina ya maisha yao ya kwamba alikuwa ni Ruthu mwanamke wa haki, na tunaambiwa juu ya kujiweka kwake wakfu katika ile Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16. Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16, na Ruthu akasema, usinisihi nikuache ili nirejee kukufuata, kwa maana kila uendako mimi nitakwenda, na kule utakakokaa nami nitakaa huko. Watu wako watakuwa watu wangu, na anasema watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Sio mtu ambaye mume wake ameondoka na sasa hatakuwa mtu tena wa kuja kwenye nyumba ya Bwana mara kwa mara. Sio mtu ambaye mume wangu ameshafariki sasa ninafanya nini mambo ya kanisani? Hebu nitafute kanisa lingine. Hapana. Wakati watu wako walipo ndipo nami nitakapokuweko, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Ile N kwenye ile neno honest pale, wewe ni mtu ambaye si muoga muoga kama Nuhu. Nuhu ile Noa ni mwanamke, sio Noa ambaye ni Nuhu. Angalia Hesabu 27, kama ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hebu nikupatie hiyo kazi pale ukasome juu ya mwanamke huyu. Hebu nikusomee. Aha. Basi anasema wakaja, wakati huo wakakaribia mabinti wa Selofehadi Wana wa Heferi, mwana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase. Alafu kuna wana pale, mwana wa Yusufu na majina yao, na wana wa Manase majina yao, mwana wa Yusufu, na majina ya hao binti za hao za Selofehadi ni haya. Kuna anataja wa kwanza pale Mala, alafu Noa, wote walikuwa mabinti pale, lakini hakuwa muoga. Kuna watu ambao wanasema tumeokoka, tumeokoka, lakini ni waogaoga mbele ya watu wa pale ofisini. Hawezi kutangaza kwamba mimi nimeokoka. Watu wa pale kazini na majirani zao wamebeba mavibuyu na wanaabudu misanamu. Kwa hiyo hawezi wakatoka na kusema mimi nimeokoka. Na tunapokuwa tumeokolewa, kutokukubaliana kunakuja ndani yetu. Asili ya kutokuwa muoga inakuja juu yetu. Hatuko tena waoga tena, na wewe hutakuwa muoga kwa jina la Yesu. Alafu tunaye Esther muokozi. Tunaye Esther ambaye ni muokozi. Kumbuka ile hadithi wakati Hamani alipoamua kwamba atawaua Wayahudi wote. Kama hilo lingelitokea, Yesu angelikuja kujaje ulimwenguni kupitia katika uzao wa Wayahudi? Lakini akasema hapana, kama nikiangamia na niangamie, mimi nitasimama kwa ajili ya ile kweli, nitasimama pamoja na watu wa Mungu. Wewe utasimama kwa jina la Yesu. Na unamkumbuka mama wa Samueli ambaye alikuwa si binafsi, alipoomba na kusema, ukinipa mtoto huyu nitamkabidhi huyu mwana kwako, nitamtoa kwako milele. Huko ni kujiweka wakfu ambako kunapaswa kuvuka zaidi ya mwaka na zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka, kipindi cha miaka. Huko ni kujiweka wakfu. Na yeye akasema nitamtoa mwanangu kwako kadri ambavyo anaishi. Alafu ile T pale kwenye neno Ernest, tuna Timotheo, kuna mama wa Timotheo mwana mageuzi. Huyo ni mama yake na bibi yake, na hao ndio ambao walimpatia Timotheo ile imani. Imani yenye kuhamishika, imani ambayo walikuwa nayo ilikuwa inahamishika. Naomba ya kwamba ile neema ya kuhamisha, ile neema uliyokuwa nayo kwa watoto wako, kwa majirani zako, kwa watu wako, Bwana akujalie kwa jina la Yesu. Kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Wewe utashindania kwa bidii ile imani, na unasimama kwa bidii kwa ile imani, unaitangaza ile imani kwa bidii waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana aliwasaidia wao, wanaume, wanawake, wanawake na wanaume, na Bwana atakusaidia wewe. Bwana atakusaidia, atanisaidia na mimi, atakusaidia kwa jina la Yesu, ya kwamba wewe utamiliki ile imani, utaitendea kazi ile imani, utaihubiri ile imani, na kwa bidii utaishindania imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Msaada wa Bwana upo, na kabla hujaondoka, hebu inuka sasa pale ulipo na uombe, mwambie Bwana nisaidie. Wewe hutashindwa. Mwambie Bwana nisaidie, hutakubaliana. Mwambie Bwana nisaidie, wewe hutamkana Bwana katika jina la Yesu.